Bana tunaweza tukasema Snapchat pamechafuka siku ya leo.
Ya, bwana, ni kutokana na vitu ambavyo kimsingi watu hawakutarajia kuviona lakini vimeweza kuhappen leo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kimeweza kustaajabisha wengi, most especially wale mashabiki wa HARMONIZE pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea leo kimeweza kuzua maswali mengi mengi sana kwenye comment section, ikiwa na maana ya mashabiki sasa wameweza kuja juu, lakini pia wameshindwa kuelewa ni nini kinaendelea kati ya PAULA, HARMONIZE pamoja na Kajala.
Yeah. Ndio, ndio. Na Kajala. Ya. Hichi ni kitu ambacho pengine kimeweza kutengeneza maswali mengi kutokana kwamba tunajua na hii story tayari tulikuwa tumeshamsogeza nayo mtazamaji wetu na msikilizaji wetu pia kwamba moja kati ya sababu ambayo ilisababisha Kajala pamoja na HARMONIZE waweze kuachana ni PAULA Kwamba HARMONIZE alikuja akaingia na tamaa akamhitaji aliyekuwa ni mtoto wake kwa kipindi hicho ambaye ni PAULA, lakini mama yake akagundua na akaweza kukataa.
Yeah. Mm.
Taarifa za chini sasa za ndani kabisa kabla hajafika kwenye hichi ambacho amekisema amekifanya PAULA, zinadai kwamba HARMONIZE alianza na PAULA ndo baadaye akafuata kwa mama.
Yeah, ndio. Ya, hizo ni za chini chini kabisa ambazo zimeweza kusambaa pia na watu wameweza kuzielezea kupitia kwenye comment section, wengi wakiwasema kwamba haiwezekani tu hata siku moja kwamba HARMONIZE kipindi yuko na Kajala ghafla tu aweze kuanza kumtaka PAULA. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanadai kwamba kilikuwa kimeshaanza kufanywa muda mrefu na kwamba huenda Kajala alikuwa akizungukwa bila yeye kujijua.
Ndio.
Na kitu hicho kiukweli kimeweza kudhihirika leo kama ambavyo tumeweza kuona PAULA akiposti video, kipande cha video ambacho kiukweli amekisindikiza na caption ambayo imeweza kuwachanganya watu wengi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia jambo jingine ambalo limeweza kustua watu zaidi ni kile kitendo cha yeye PAULA kuweza kushindwa kusamehe, lakini pia kuchukizwa na mama yake kukubali kurudi kwa HARMONIZE.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuhisi kwamba huenda kweli ambacho kilikuwa kinasemwa kilikuwa kinafanyika baina ya wawili hawa.
Yeah. Ndio, ndio. Moja kati ya mstari ambao uliweza kuashiria kama ambavyo umeweza kusema hivi vitu vyote kuhusiana na PAULA pamoja na HARMONIZE. Moja kati ya mstari ambao uliwahi kuwaaminisha watu kwamba huenda hii sentence ambayo nilikuwa nimeitoa awali kwamba pengine HARMONIZE alianza na PAULA ndo akaja Kajala, ni huu mstari ambao aliuimba akiwa bado chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga, Sipa kutoka katika mbuga ya Tandale. Ni ngoma ambayo alishirikishwa na Lava Lava, Mr. Love Bite, ngoma inafahamika kama Saula. Kuna sehemu sasa kwenye kipande fulani kwenye dakika ya 2 na sekunde 8 anasikika HARMONIZE akisema hivi: kaona kijiti kasaula kajitupa kwa kiwanja. Hapo bila shaka tafsiri yake itakuwa inaeleweka kwamba kuna kitu ambacho amekiona akajitupa kwa kiwanja.
Yeah, ndio.
Akasema kibichibichi ka PAULA wa Kajala Masanja. Watu wanadai kwamba tokea enzi hizo tayari HARMONIZE alikuwa akishapita na PAULA, lakini baadaye ndipo aliona kwamba aje kwa mama. Kwa hiyo kwa PAULA ilikuwa ni kama kukumbushia.
Ya, na haya yote yameweza kudhihirika kutokana na hiki ambacho PAULA ameweza kukiweka.
Ndio. Ndio.
Na kimezua maswali mengi sana kwa mashabiki.
Ndio.
Ukijaribu kufuatilia kwenye comment section utaweza kugundua ni jinsi gani ambavyo watu wengi wanazo details nyingi kuhusu hiki kilichokuwa kikiendelea.
Yeah.
Wengi wameweza kutoa maoni yao, lakini pia wengine wamesema kwamba hiki kitu kilikuwa kikiendelea chini chini bila ya Kajala kuweza kujua.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa ile ambalo limeweza kutokea la Kajala kuweza kubali kurudi, nafikiri limemuumiza sana PAULA, na kama ambavyo tunajua tayari ameshamblock mama yake na kumuondoa kwenye bio yake. Kwa hivi ni vitu ambavyo watu wengi wameweza kuona au wameweza kuhisi kabisa ni kwamba kulikuwa kuna mahusiano chini kwa chini baina ya PAULA pamoja na HARMONIZE.
Ndio. Kwa mahusiano hapo. Na ukilinganisha pia na hichi ambacho ameweza kukifanya.
Ya, kimeweza kutokea.
Pengine sijui hatujajua kwa mtazamo wa Kajala yeye ataweza kulipokea vipi. Tunajua this time around Kajala ameshaiva kwa HARMONIZE, Kajala ameshalainika, sio yule Kajala wa kutupostia zile caption tata.
Yeah.
Babu Tale anakuambia njaa haivumiliki. Ni msemo ambao alimwambia H Baba kipindi ambacho anakabidhiwa ubalozi wa Wasafi Bet. Kwa maana ya tunajua H Baba alikuwa ni chawa wa HARMONIZE, lakini akamshinda, amerudi WCB na wanamwambia njaa haivumiliki. Na Kajala pia tunajua alikuwa ameanza amekaza, lakini mbele ya Range Rover mbili, gari za maisha yake ambayo pengine hategemei kuja kuyanunua kwa hela yake, muda ambao Kajala amekosa ada, hana ada ya mwanae, muda ambao Kajala uchumi wake umedorora kwa namna moja ama nyingine, ambao hana deals nyingi, most especially za kuwa brand ambassador au brand influencer, muda ambao babake Kajala anadaiwa mamilioni ya pesa lakini hana uwezekano wa kuweza kuyalipa.
Mm.
Ameona sio kesi wala sio dawa, kutokana kwamba huyu mtu nampenda na nilishampenda, nishaye kumpenda hapo awali, na sio kwamba eti anarudi kuanza upya, anarudi kuendeleza pale ambapo aliishia.
Mm.
Ameona bora alainike. Pengine mapokezi ya Kajala kwa hili swala ambalo amelifanya Paula kwa kusema kwamba yeye amemiss Harmonize itakuwa vipi?
Ya, mapokezi kwa upande wa pili nafikiri yanakuwa ni magumu sana.
Ndio.
Na hapa ninachokiona ni kama kuna kukomoana fulani, manake kabisa kwa mara ya kwanza maamuzi ambayo ameweza kuyafanya Kajala nafikiri ni maamuzi ambayo kwanza hayakumridhisha Paula.
Yeah.
Ndio maana tumeweza kuona kama wameanza kukomoana kwa sababu Paula yeye anaamini kwamba Harmonize hakupaswa kusamehewa na wala mama yake hakupaswa kurudi kwa Harmonize.
Ndio. Kwa Harmonize pengine.
Yote hii ndo inazidi kujibu maswali ambayo watu wanayo kwamba kuna nini, kwa nini Paula anashindwa kusamehe mambo ambayo yameshapita, na kwamba kama kitendo hakikufanyika sasa ugumu unatoka wapi wa yeye kuweza kusamehe na kuachana na hayo maswala.
Ndio. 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 Ugumu unatoka wapi kwake kwa sababu ndio
Kwa hiyo unajikuta kinajibu yale maswali kwamba huenda kulikuwa kuna mahusiano ya chini kwa chini baina yao, kati ya Harmonize pamoja na Paula.
kati ya Harmonize pamoja na Kajala na Paula.
Ya, ndio maana tumeweza kuona vitu kama hivi vinaweza kuhappen. Kwa hiyo kitendo alichokifanya kwa upande wa pili wa Kajala, nafikiri yeye ni mtu mzima, atajua jinsi ya gani ya kuweza kucontrol, lakini pia ya sidhani kama anaweza akashindana na mtoto wake ambaye kamzaa yeye mwenyewe.
Ndio. Ya kuweza kukienda.
Kwa hiyo najua busara zaidi itatumika, lakini pia kuna watu ambao lazima watamweka chini Paula na kuweza kumshauri ya ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya.
Ndio. Na kuweza kumwambia tunajua kwamba mzazi ni mzazi, wataweza kumpa ushauri.
Mm.
Tunajua kuna mama mdogo wa karibu ambao wamekuwa wakikaa karibu sana na Paula na kuweza kumwelezea baadhi ya vitu vya kimaisha. Pengine wataweza kutumia nafasi hiyo kuweza kumwelekeza baadhi ya mbinu za kimaisha. Tunajua Paula bado ni mtoto mdogo, pengine amekuwa na maboyfriend lakini hajafikia upande wa mama yake.
Mm.
Tunajua Paula atakuwa amepitia mengi lakini bado hajafikia kwa mama yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo pengine Paula atastahili aweze kujifunza kuhusiana na mama yake.
Yeah, ndio.
Mama yake tumeona ameenda vacation, amemwacha Paula. Hii inaashiria nini?
Ya, hii inaashiria kabisa kwamba huenda kile ambacho kinasema kwamba kuna ugomvi kati yao na ugomvi wenyewe ambao unasababishwa na Harmonize huenda ni kweli ukawepo, na ndio maana tunaona kwa sasa hawatoki wote wakiwa wawili pamoja kama ambavyo tulikuwa tumezoea kipindi cha nyuma kuwaona sehemu mbalimbali za vacation wakiwa pamoja yeye na mwanaye.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili linajibu lile swali la kwamba huenda kuna ule ugomvi ambao unadhaniwa upo, na ugomvi wenyewe ni ule wa kung'ang'ania au kumpigania Harmonize ambaye watu wanaamini kwamba alikuwa akitoka na Paula before hajaja kuwa na Kajala.
Sawa sawa, hicho ni kitu ambacho pia kimeweza kutengeneza mijadala tofauti tofauti. Tuendelee kusikilizia, baadaye tutakusogeza na kile kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usahau kutokea maoni yako comment section, kulike na kusubscribe, utakuwa kitu ambacho umeweza kushare kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.